Harmonize amekanusha kuachana na Brianna, na sio yeye tu ambaye ameweza kukanusha, lakini pia ukiingia sasa hivi kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize ukimtafuta Brianna utamkuta, na ukimtafuta pia Harmonize kwenye akaunti ya Brianna utamkuta. Lakini pia Jembe ni Jembe naye aliweza kuzungumza jambo, na hii ni baada ya moja kati ya media kubwa sana hapa Kibongobongo kuweza kuchapisha moja kati ya taarifa ambazo zina ukweli ndani yake, ambako amekuja akariposti hiyo posti ambayo iliandikwa na media kubwa sana ambayo ni Clouds FM TZ, akasema hivi huyu anaandika story kwenye hii page ya Clouds at Clouds FM TZ ni mwandishi wa kweli au ni hater anatumia platform kubwa kama ya Clouds Media eti ameachika? Mungu si Athmani, kwa nini usiulize credible source then ukaandika balanced and impartial non-hearing story? Unaona akauliza hivyo, afu akatagi at Clouds FM TZ, at Seba Mangaga, at Shaffih Dauda, at Harmonize TZ. Jembe ni Jembe ameamua kuandika hayo kwa sababu kilichoandikwa na Clouds Media TZ kwenye page hii ya fans wa Clouds imeandikwa hivi: punde si punde Harmonize kaachika tena. Kaka kimoji cha kushangaa akasema ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu msanii Harmonize avimbe kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha ni kiasi gani anafurahia penzi lake na mrembo wa kigeni Brianna. Kweli Mungu si Athmani, Makonde anauguza tena vidonda. Kupitia hizi story ya Harmonize ameshare na mashabiki zake current situation ya huba lake kwa sasa, akitia huruma ni kiasi gani mapenzi yanamtesa. Unaona ushauri wako kwa Harmonize ni upi? Mpe ushauri kulingana na hali yako kimahusiano kwa sasa. Akaweka hashtag Clouds Digital Update. Tukumbuke tu alichokikosea na alichotarget Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wa Harmonize ametarget hapa alipoandika kweli Mungu si Athmani, Makonde anauguza tena vidonda. Na tukumbuke Harmonize usiku wa kuamkia leo amekanusha akasema nyie I'm not single, tuheshimiane. Afa kavimoji vya kucheka sana. Na ndio hivyo tena, ukiingia kule utakuta wamesha followiana tena Harmonize pamoja na Brianna. Kwa hiyo ilikuwa ni kiki kama jana tulivyozungumza nayo, inaweza ikawa ni kiki ama ikawa ni real kwamba yuko single, lakini yeye amekuja amesema kabisa kwamba I'm not single, tuheshimiane. Aika vimoji vya kucheka. Harmonize he's back kwenye penzi lake la moto, hayuko single. Lakini na Jembe Jembe amezungumza akasema sometimes watu waandishi wa habari, sometimes source ya story is so important. Lazima tu unatumia tu akili au unajiongeza tu, unaandika tu kawaida kwamba Harmonize ameandika 1 2 3, unaona kwenye Instagram page yake. Niambie, inaweza ikawa ameachika kweli au ni kiki? For example kama hivyo ambavyo jana sisi tuliripoti, lakini baadhi ya waandishi wa habari wameweza kuja ndivyo sivyo, na kwa sababu wamekuja ndivyo sivyo, na yeye Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wa Harmonize akaona why I say siwezi nikawacha hivi hivi, lazima niwatolee uvivu kidogo. Na kweli amewatolea uvivu kwa sababu amezungumza uhalisia, ameamua kuwatolea uvivu live live bila chenga. Tukumbuke tu ya kwamba mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ikiwa kuna mambo mengi sisi tunachagua yale ya muhimu ya haraka zaidi, alafu tunayazungumzia yakoje, is this right, is this wrong, au imekuwaje? Lakini ndio hivyo, penzi bado ni la moto, huba la Harmonize ndo kwanza bichi, aliwezi kuisha hivi hivi. Mimi ni DJ Dodo, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Bye bye.